Stress.
Nina imani bado upo nasi na sisi hatukati tamaa. Tunakupenda sana wewe ambao unatuangalia kupitia Bahati TV Online. Na hii ni Stress. Leo niko na mtu mwingine kabisa mwenye stress zake, lakini tutakuja kuongea naye na kutujuza kwamba anafanyaje mpaka stress zinaondoka na inakuwaje, vipi maisha yake. Tutapiga naye story kwa kifupi. Ni rafiki yangu sana, ni wa muda mrefu sana. Na asante pia kwa kutuangalia kupitia simu yako. Ingia tu kwenye YouTube yako, unaandika tu Bahati TV Online, una subscribe pale, alafu una like, una comment na kushare hiyo link kupitia hicho kipindi cha Stress. Basi unaweza uka comment na ukatuambia wewe una stress. Namba za simu zipo hizo hapo, unanitafuta tu alafu unaniambia bwana Diblo, mimi nahitaji nije hapo kwa ajili ya kuongea ya stress zangu na niwaambie watu jinsi gani ninavyotoa hizi stress. Nyuma kamera Uncle Joe, unaweza kumfuata mshikaji wetu wa nguvu anaitwa Uncle Joe, unaweza kumfollow kupitia Instagram yake.
Hii ni Stress.
Smile the Genius, msanii mkubwa sana, nakukubali sana wewe, rafiki yangu sana wewe bwana.
Naam, asante sana.
Umenenepa sana.
Kweli
Ya umenenepa tofauti na mwaka jana nilipokuona. Unajali vipi afya yako kwenye ubavu wa chakula?
huwa sili kwa muda sana, yaani muda unaotakiwa kula sili sana, lakini kitu ambacho nahakikisha katika maisha yangu ni kwamba kila asubuhi lazima nifanye mazoezi
Mazoezi asubuhi ndo chai yako hiyo.
always, yani hata kama isipokuwa mazoezi makubwa, japo ile kuchangamsha mwili, kufanya nini, yani ya push up japo 10, japo yani ile mwili ya kidogo uchangamke. Kwa hiyo nahisi pia hivyo, lakini chingine kuto kuweka vitu moyoni au kichwani kwenye akili.
2018 uliposti picha kuwa umeoa. Ulioa mwaka gani?
Mimi nimeoa mwaka 2016 mwishoni mwezi wa 12 tarehe 23.
Harusi ilikuwa ya siri?
Hapana, haikuwa ya siri.
Kweli? Mbona picha zimechelewa kuruka?
Mimi sio mtu wa mitandao sana, niseme hivyo.
Oh yeah?
Maisha yangu, yani life yangu ambayo ipo private, yani maisha yangu ya kawaida ambayo kama Mustafa, kwa sababu jina langu halisi naitwa Mustafa. Kwa hiyo kama Mustafa sipendi akae maisha yangu yakae kwenye mitandao sana, sipendi hivyo, na ndio maana unakuta hata mimi nilivyooa nilialika watu wote ambao wananijua, wananifahamu kwenye mziki, kwenye kawaida, wananifahamu.
Mustafa, okay. Oh yeah?
Kwa hiyo nimealika watu wote, lakini sikutaka iwe ile kama Smile kaoa hivi na hivi, no.
Hasia za mitandao.
Kila mtu ambaye nimemwalika nilimwambia bwana, anayeoa sio Smile, anayeoa ni Mustafa. Kwa hiyo sasa msilete ule Smile sio nini, no.
Mustafa. Ah, okay.
Kwa sababu hata mtu ambaye nimemuoa pia sio mtu wa mitandao. Kwa hiyo nisingependa pia yeye nimuingize katika dhahma.
Mitandao pia.
Hii ni dhahma yeye. Kweli.
Oh yeah. Tupe kidogo ratiba yako ya muziki. Una manage vipi muda wa muziki? Una manage vipi muda wa familia? Una manage vipi muda wa kazi yako labda binafsi nyingine kama unayo?
Muda wangu mwingi unaliwa na kazi yangu ya muziki. Sasa huwa nashindwa sometimes kuweka sawa muda wangu na maisha, yani muda wa kufanya muziki na muda wa kukaa na familia nashindwa kwa wakati mwingine, kwa sababu unajua muziki kidogo unakuwa unaingia, unakuwa sometimes na stress kwamba jamaa fulani katoa ngoma, nifanyeje? Kwa hiyo unaweza ukawa ndani na wife umekaa unaangalia TV tu kawaida, ghafla imepita ngoma kali pale, unasema nafanyaje mimi?
Kabisa.
Unaanza sasa pale mwenyewe unaanza stress, unaanza kuandika. Kwa hiyo sasa maisha yangu binafsi yanashindwa kidogo kukua binafsi kama ninavyotaka kupitia muziki, lakini nachoshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba familia yangu inajua nini nafanya, inajua nini nataka katika maisha na inajua nini napata katika hii kazi yangu.
Oh yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata nikiwa ndani huwa najua sasa hivi mke wangu anataka hichi, labda nimeenda mama yangu anataka hichi. Kwa hiyo natimiza wajibu wangu kwa ule muda ambao unatakiwa. Kwa hiyo ndio maana mimi sina malalamiko sana kwenye familia kwamba oh, Smile hivi na hivi hajali familia yake.
Oh yeah.
Ni kwa sababu najali. Hata kama nipo kazini, hata kama mimi nipo kwenye show leo, nina show sasa hivi bado dakika 10.
Oh yeah.
Mke wangu au mama yangu ametaka kitu fulani, basi lazima kwanza nikitimize hicho ndio niende kwenye show.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndio maana unakuta maisha yangu yako hivyo.
Hii ni Stress.
Ukiwa na stress mara nyingi huwa unatumia nini mpaka stress zinaondoka unakuwa normal tu?
Nikiwa na stress ni hiari nikae peke yangu tu.
Nikae nilale au nitulie tu, nisisikilize chochote, nisifanye chochote.
Okay, alone.
Kae nitulie peke yangu, kwa sababu mimi kinachoniathiri nikiwa na stress ni ile kuwa na watu.
Peke yako. Mm.
Labda ni stress yangu mimi sitaki nielezee mbele za watu vitu vyangu binafsi, labda nimekuwa na stress, sitaki nikwambie wewe.
Mm.
Ukajua huyu rafiki kwamba nikakae naye bwana nitoe stress zangu au nimwambie kitu changu, alafu yeye ndo akaanza kukupa kazi vibaya, bwana Ismail iko hivi, iko hivi.
Mm.
Tunajuana sisi vijana. Kwa hiyo wanapenda nikae peke yangu.
Mm.
Kama inatokea nasoma dua, inatokea wakati mwingine nastaghfiru kwa Mungu, inatokea wakati mwingine nasema Mwenyezi Mungu nisamehe kwa haya yote, sitaki kuwa na hasira. Na siku ya kawaida kama sio Ramadhani, huwa nakaa na maji yangu mengi
Ndio. Kunywa sana maji.
nakunywa sana maji, kwa sababu mimi kuna mwalimu wangu mmoja wa form 3 aliniambia, kulikuwa kuna kitu fulani hivi, akanambia kunywa maji, kwa sababu kulikuwa kuna kama kitu kimetokea shule.
Nakubali. Mm.
Kwa hiyo nikawa na hasira sana. Sasa yule mwalimu akanambia kunywa maji, kunywa maji, akaniletea maji, kunywa bado kunywa, analazimisha kunywa maji. Nikamwambia kwa nini unaniambia ninywe maji mengi? Akanambia ukinywa maji mengi stress zinapungua, unakuwa mawazo ya kijingajinga hata kwenye akili yako kidogo, kichwa kinatulia, kina relax. Kwa hiyo unajua kuwaza sasa kitu cha msingi cha kufanya.
Kweli. Ulishawahi kuwaza kutoboa masikio? Moja kati ya urembo ya muonekaniko.
Si mimi na rafiki yangu mmoja, yeye huyo hajatoboa bado.
Mm.
Lakini yani story zake tukija kwenye hizo issue huwa anasema mimi nikipata pesa
Natoboa.
lazima nitoboe, lazima. Sasa namwangalia huwa nawaza, mimi huwa nawaza mbele kesho yangu, huwa nawaza familia yangu baadaye, huwa nawaza future yangu inakuwaje. Je, siku ambayo mimi nitasema sasa sipo katika sehemu ya ustaa, sipo katika sehemu ya usanii, na kuja kuishije sasa kwa sehemu ya kawaida
Mm. Mm-hmm. Hebu nishawishi juu ya swala zima la ulaji wa urojo. Ni kila urojo napata nini na naepukwa na kitu gani? Wewe ushawahi kula urojo? Sawa, sio mpenzi, lakini je, ushawahi kula urojo?
sana.
Na ulipokula vipi?
Chakula sijaona hiyo hali ya kwamba mtu kuregea kabisa.
Ulipata hali ya kuregea au kubadilika kitu chochote?
Zaidi mimi niwape tu siri ya watu, kuna vitu vyenye asili ya uji vinaongeza kitu katika mwili.
Ni chakula tu. Aha. Mm. Nakubali. Nakubali hiyo.
Vitu vyenye asili ya uji, vyenye asili ya dawa vinaongeza vitu katika mwili.
Mm.
Kwa hiyo urojo una asili ya uji.
Ala.
Unajua
Nifunde baba.
kwa nini Wapemba wanazaa sana?
Sijui. Lakini ukiwa kama kijana na imani una njia zako, wewe waweza kupata mafanikio mpaka hapo ulipofikia. Nataka utupe njia tano kuu za kupata mafanikio.
Kumtanguliza Mungu mbele. Hiyo la kwanza kabisa. Kutokuweka mambo moyoni, kutokuchukia bila sababu. Huenda mtu kanikwaza, lakini mimi siangalii sana kunikwaza. Naweza nikaangalia kwa muda mchache, lakini huwa naangalia sana faida kwake. Kupambana sana.
Kupambana.
Sio kupambana, kupambana sana.
Kupambana sana.
Kupambana sana kuhakikisha natimiza malengo yangu kwa ule muda. Kujali muda.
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 Ndio.
Muda ni kila kitu katika maisha yangu.
Kwenye maisha ili upate mafanikio.
Kuna siku hii sasa story ya muda hii ni nzito sana.
Mm. Ndio baba.
Kuna siku kabla kusimamiwa na G Lava,
Eh.
kuna mtu aliniambia, nilimtumia kazi zangu. Baada ya kumtumia kazi zangu akanambia siku fulani muda fulani njoo tukutane sehemu fulani, ilikuwa Dar es Salaam. Nilitoka kwetu Mbagala Dar es Salaam, nikawa napambana na usafiri kufika hiyo sehemu Kinondoni.
Mm. Ndio.
Sasa hapa kati kulikuwa kuna foleni sana.
Ndio.
Kwa hiyo sikuweza kutoka mapema mimi kule, sikuwaza hilo kitu kwamba natakiwa nifike saa 9, lakini hemu huku nitoke saa 6.
Oh yeah?
Kutokana na usafiri nitoke saa 6. Mimi nikatoka saa 8.
Ndio.
Sasa usafiri kati foleni, kwa hiyo inabidi sasa mimi nitulie tu.
Mm.
Sina la kufanya kwa sababu ndo nauli yenyewe ndo hiyo hiyo kwenda na kurudi.
Yeah.
Nilipofika kule nimefika kama saa 11. Saa 11 nampigia simu ananiambia nilikwambia uje saa 9. Lakini hujafika saa 9. Mimi nilipofika saa 9:30 mimi nimeondoka.
Ndio.
Kwa sababu nimekwambia mimi najali sana muda jamani, naambia mimi najali sana muda.
Ndio.
Kujali muda, kufanya muda ukawa kipaumbele kwako, inaweza kukusaidia katika mafanikio moja. Baada ya Mungu anafuata mama yake.
Nakubali.
Halafu ndo watu wengine ambao kila mtu ana cheo chake, sawa?
Nakubali.
Kwa hiyo hata tunazungumzia mwanaume, mwanamke pia baada ya Mungu anafuata mumewe, si ndio?
Ndio.
Sasa tunazungumzia mwanaume. Mwanaume baada ya Mungu anafuata mama. Kwa hiyo kama anafuata mama, basi ujue kuna mafanikio ndani ya mama yako.
Nakubali.
Yuko hai, amekufa, lakini jua kwamba kuna mafanikio ndani ya mama yako.
Ndio.
Mama yako ndo mwenye kubeba asilimia fulani ya mafanikio yako. Kwa hiyo mama yangu
Ndio.
au mama zetu ni asilimia kubwa sana ya mafanikio kwetu.
Oh yeah.
Yes.
Sawa bwana. Mimi nafikiri tumemaliza na Smile the Genius. Tunamwacha aende akapumzike. Bwana, asante sana kwa muda wako bwana.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Nashukuru sana kwa kuwepo hapa Bahati TV na karibu tena hapa ni nyumbani bwana, anytime. Hizo ndio njia tano ambazo katupa Smile the Genius. Njia ya kwanza ni kumtukuza Mungu. Kwa hiyo kila unalofanya jambo lolote lazima umshirikishe Mungu. Na njia ya pili, kutochukia bila ya sababu. Yaani usiwe na gubu la bila sababu yoyote, unaweza kuchukia chukia tu wewe kijinga jinga tu from nowhere, haipendezi, huwezi kufanikiwa. Kwa maana ndio inabeba pia ni roho mbaya pia nayo. Lakini pia njia ya tatu ni kupambana sana. Unatakiwa upambane sana katika maisha yako ili upate mafanikio zaidi. Na njia ya nne, muda. Kujali sana muda. Ukijali sana muda na ukicheza na muda bro, unaweza ukapata mafanikio kwa asilimia zote. Ila njia ya tano ni kumjali mama. Ni kweli wengi wao waga wanamsahau sana mama. Maona bana, wewe una aso sawa, sometime umtegemee Mungu, sometime umtegemee mama, wewe upo kama wewe tu, yani unafeli. Lakini ukimjali sana mama, bila shaka unaweza ukapata mafanikio makubwa sana. Na ndio maana mwenzetu yuko mpaka leo ana haso na katoka hali duni kweli kweli, umemsikiliza au sio bwana, na stress zake umemsikiliza alivyokuwa nazo, lakini yeye mara nyingi huwaga anapenda kukaa peke yake, akae peke yake, aseme na stress zake mpaka zinaondoka. Hiyo ndio system ya Smile the Genius. Bwana, asante kwa time yako kutuangalia kupitia Bahati TV Online. Hii ni Stress, mimi ni Diblo. Asante kwa kunifollow kupitia Instagram. Endelea pia kunifollow Instagram, natumia DJ Diblo. Tufollow kwenye kurasa zetu za Facebook, Twitter, YouTube, Bahati TV Online tunatumia. Pia anaweza kawa mshikaji wa kwako Uncle Joe, unaweza kumfollow, yeye ni kameramani wangu. Bye.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike na kucomment.